Katika studio yake huko Bingerville karibu na mji mkuu wa Ivory Coast, kijana huyu mwenye umri wa miaka 28 anajieleza kama msanii mchanga wa kisasa. Alipoamua kuwa anataka kwenda shule ya sanaa, wazazi wake ambao walifanya kazi kama wakulima kusini magharibi mwa Ivory Coast hawakujua haswa usanii wake ni nini. Ilimbidi mwalimu wake wa sanaa kuwatembelea ili kuwashawishi wamwachie. Baada ya kuhitimu katika kiwango cha juu katika darasa lake kutoka shule ya sanaa ya Abidjan, alianza kutafuta kibodi za zamani za simu za rununu na screen kila pahali.
J'ai toute une équipe qui me facilite en fait la tâche aussi, dans ce sens où eux, ils vont collecter et ils m'apportent. Donc en revanche, eux, ils ont quelque chose en retour, ils sont payés en fonction de la quantité qu'ils amènent.
Nilifikiria kutumia simu haswa kwa sababu ndicho chombo ambacho kiko karibu nasi zaidi. Michoro yangu mingi inazungumzia maisha, maisha ya mwanadamu, maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Donc en fait, c'est un business qui les arrange aussi parce qu'au départ, ils jetaient. Donc maintenant qu'on dit ne jetez plus, apporter, on peut travailler avec.
Nina timu nzima ambayo hurahisisha kazi yangu kwa maana kwamba watakusanya na kulipwa kulingana na kiasi wanacholeta hapa.
Donc ils apportent tous ces vieux téléphones, les claviers et des écrans tactiles aussi. Donc je pense que déjà le fait de récupérer les vieux téléphones, donner une seconde vie à ces déchets-là, tu te dis, ah, en fait, c'est des choses qu'on a jetées, en fait, qui ne marchent plus, qui n'ont plus de vie, que la personne a récupéré pour faire ça.
Kwa kweli ni biashara ambayo pia inawafaa kwa sababu mwanzoni walikuwa wakitupa vitu. Kwa hiyo sasa tunasema usitupe chochote, lete, tunaweza kufanyia kazi. Kwa hivyo wanaleta simu hizi zote za zamani, kibodi na skrini.
Donc, c'est-à-dire que nos poubelles, nos déchets, ça peut apporter quelque chose. Donc, c'est une manière déjà terre à terre de sensibiliser les gens qui n'ont pas eu la chance.
Koffi anatafuta tafuta kwenye rundo la kibodi na screen ili kupata anazohitaji. Anatumia vipande hivi vya simu kuunda kazi za sanaa. Baadhi ya kazi zake zinauzwa hadi dola 1,500. Anasema lengo ni kujaribu kusuluhisha tatizo la taka katika nchi ambayo uainishaji wa taka haupo kabisa na taka nyingi za nyumbani huishia kuwa mrundiko mitaani.
Écoutez, faire quelque chose d'utile pour l'humanité, c'est toujours encourageant. Et rendre cela joli et
Kufanya kitu chenye manufaa kwa ubinadamu kila wakati kunatia moyo na kukifanya kwa njia inayoonekana inapendeza.
conscientiser surtout, ça c'est encore meilleur.
Msanii anayeanza kuchakata na ambaye anaongeza ufahamu na ambaye anaokoa mazingira, nadhani ni mtu ambaye amepata njia yake.
Donc, un artiste qui va dans la récupération et qui fait prendre conscience et qui sauve l'environnement des déchets, je trouve que il a trouvé sa voie.
Katika baadhi ya picha zake alizochora, Koffi ameonyesha uchafuzi wa mazingira, lakini pia mafuriko, msongamano wa magari na watoto wanaotumika kama wanajeshi. Baada ya maonyesho ya kwanza katika mji wa pwani wa Bassam, maonyesho ya kazi zake za sanaa sasa yataendelea hadi mwezi Julai katika wakfu wa Donwahi mjini Abidjan. Maureen Medza, Mwanzo TV.